Kuwa Mungu siku zote. Hata sasa majina yako unaitwa Ebeneza. Hatukuzoei Mungu, lakini kila wakati Mungu tunatamani kukaa uweponi mwako. Eliya alipoona ule uwepo akasema tujenge. Kila wakati tunapoona uwepo wako tunatamani kujenga. Leo Jehova, ninakushukuru kwa sababu ahadi zako ni amina na ni kweli. Tuko hapa kwa ajili yako. Kama uko kanisani kweli, inua mkono wako juu, inua mikono yako yote miwili juu. Siku moja mtu mmoja anaitwa Yeremia aliulizwa swali, unaona nini? Kitu gani unaona Yeremia? Ilikuwa swali kama la kawaida, lakini Mungu alikuwa ameenda mpaka kwenye kilindi, anamuuliza swali, unaona nini? Unajua Yeremia tayari alishamaliza majukumu yake, kuna mahali ameketishwa. Lakini kila wakati Mungu huwa anauliza swali lile lile, kwamba unaona nini? Ukiwa hapa kwenye ibada takatifu ya mlima huu wa Calvary, inawezekana ulisikia kwenye 88.7. Yawezekana ulitazama kwenye Rev Kanyambo ukavutwa ukaja. Yumkini umekuja tu kwa sababu umeona vipeperushi, lakini wakati umefika hapa umebadilisha mtazamo, au bado unaona vile vile ulivyotoka nyumbani. Na mimi leo asubuhi nauliza swali, unaona nini? Kitu gani unaona? Aha, unaona taarifa za daktari aliyekuambia una HIV huwezi kupona? Aha, unasikia sauti ya mawifi waliokuambia wewe ni tasa, huwezi kuzaa watoto. Ndiyo, una taarifa za nchi yako ambayo wewe ni raia, ya kwamba hazitengenezi ajira, na kwa sababu hiyo umesoma, lakini utabaki kwa mtaani. Je, una taarifa za kuachwa? Unaona nini? Sikiliza nikwambie, huwezi ukachukua kile ambacho ukioni. Kile unachoona ndicho unachochukua. Sura yako ikimwangalia Kanyambo pale madhabahuni, utabaki na Kanyambo na jina lake. Lakini jicho lako likipenya ukamwona Yesu ndani ya Kanyambo, hata kabla sijaombea unasikia muujiza umetokea. Unajua unahitaji kuvuka viwango vya ibada. Kiabudu siku zote vile unaabudu, matokeo ni yale yale. Anatumia hiyo slogan ni Marekani. Anasema ukifanya kile unafanya siku zote utapata matokeo yale yale. Lakini kama unahitaji kupata matokeo tofauti, fanya kile ambacho hujawahi kufanya. Yawezekana kila mahala unapokuja kanisani huwa unashangaa wenzako wakiabudu, huwa wakisema tusimame, wewe umechoka umekaa. Yawezekana hayo ndio unafanya siku zote. Lakini tukiwa katika mlima huu, katika ibada hii ya kuweka wakfu mwezi wa 9, hebu fungua macho yako ya ndani uone tofauti. Ukiona tofauti, kuna kitu kinatokea majira haya. Taarifa za kansa, unaweza ukaona taarifa za figo, unaweza ukaona taarifa za moyo kupanuka, unaweza ukaona taarifa za magonjwa sugu yasiyopona. Lakini kuna kitu Mungu ananiambia nikiwa madhabahuni, ya kwamba yule aliyemfufua Lazaro yu hai, ya kwamba yule aliyekutana na mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 yu hai, ya kwamba yule aliyekutana na mtu aliyekuwa anaishi makaburini, ndugu amemtenga, hakuna aliyeweza kumfunga kamba, majini alipomuona yakapiga kelele akasema, tuna nini nawe? Yu hai leo, hajawahi kubadilika, huyo yuko hapa.
Na ukipanua wigo wa kumtazama katika ulimwengu wa roho, tayari HIV inaondoka, come on. Tayari kansa inaondoka, come on. Tayari kulemewa na mizigo kunaondoka. Saa hii mama alivyobadilika kumtazama Eliya, alikuwa na habari zake za kila siku, lakini alipobadilika namna ya mtazamo, maandiko yanasema unga wa kutosha, mafuta ya kutosha kwenye store. Leo huyo Mungu wa Eliya yuko hapa, leo mtenda miujiza yuko hapa, leo Bwana wa majeshi yuko hapa. Kuna mtu naona anatendewa. Kama unaamini, paza sauti yako, sema niko tayari. Wakati unasema niko tayari, kuna miracle inakukuta hapo. Piga kelele tena, sema niko tayari. Ongeza sauti tena, sema niko tayari. Ongeza tena sauti, sema niko tayari. Siku ya leo naondoka na cha kwangu, sitatoka hapa kama nilivyoingia. Leo naondoka na cha kwangu. Pigie makofi Yesu mazuri. Wow.